Naam, kwenye Take It leo nazungumzia kizazi cha tatu cha Maldini. Hapa namzungumzia mchezaji ambaye anaitwa Daniel Maldini ambaye ni mtoto wa Paolo Maldini, ambaye Paolo Maldini naye baba yake mzazi alikuwa akicheza mpira, naye alikuwa anaitwa Cesare Maldini. Sasa napozungumzia kizazi cha tatu cha Maldini nazungumzia kwamba huyu Daniel Maldini Jumanne Oktoba 14 alicheza mechi yake ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Italy. Nimezungumzia kizazi cha tatu kwa sababu baba yake mzazi naye alicheza timu ya taifa ya Italy. Alianza kucheza Italy mwaka 1985 mpaka mwaka 2002 alipostaafu. Pia baba yao mzazi ambaye naye ni baba mzazi wa Paulo ambaye ni babu kwa huyo Daniel Maldini, yeye alicheza timu ya taifa, mechi yake ya kwanza alicheza mwaka 1960. Kwa hiyo babu alicheza mwaka 1960, mtoto wake akacheza mwaka 1988 mpaka mwaka 2002, mjukuu amekuja kucheza mwaka 2004 Oktoba 14. Daniel anacheza katika klabu ya Monza ambaye alianzia kwenye klabu ya AC Milan. Alianza kwenye timu ya vijana mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Pia mwaka 2020 mpaka mwaka 2024 alijiunga na AC Milan ya wakubwa, lakini akatolewa kwa mkopo kwenye timu ya Spezia, kisha akatolewa kwa mkopo timu ya Empoli. Pia kwa sasa hivi amepelekwa Monza ambao pia anacheza kwa mkopo. Baba yake mzazi na Daniel ambaye ni Paolo Maldini ambaye alikuwa ni beki wa AC Milan, yeye alicheza kwa miaka 14 ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Italy mpaka alipoamua kustaafu. Pia kwa upande wa klabu alikuwa ndani ya AC Milan akacheza kwa misimu 25. Katika misimu hiyo 25 ameweza kushinda mataji 26. Kwa hiyo nilipozungumzia mwanzo kusema kwamba kizazi cha tatu, nilikuwa namzungumzia Daniel ambaye ni mtoto wa Paolo Maldini ambaye babu yake pia alikuwa anacheza timu ya taifa ya Italy. Na hapa kikubwa ambao kimekuwa na tofauti kidogo kwa Daniel, babu yake alikuwa ni beki, baba yake mzazi ambaye ni Paolo Maldini naye alikuwa ni beki. Beki namba 3 pia alikuwa anacheza kama beki wa kati. Ila yeye mjukuu ni kiungo mshambuliaji kwa timu hiyo ya Monza. Hiyo ni Take It. Ulikuwa nami Luis Modest 23.